Lazima tuchume ndiyo tuwe na vipando vizuri. Je, nani na nani analala katika kila anachokilalia kinamwombea dua mbele ya Mwenyezi Mungu, na nani na nani wanalala kwenye kila anachokilalia kinamlaani mtindo mmoja usiku mpaka asubuhi? Allah kulani wewe kwa njia alichokitafuta kitanda kile, au chakula kile alichokitafuta, au nguo zile alizozivaa. Mwenyezi Mungu mtukufu ametwambia, wa in min shay'in, na hakuna kitu chochote, kitu chochote kile, illa yusabbihu bihamdihi, isipokuwa kinamsabihi Mungu, kinamdhukuru Mungu, kinaelewa kila kitu. Walakin la tafkahuna tasbihahum, lakini nyinyi wanadamu hamfahamu hivi vitu vinafanya vipi tasbihi hivi. Vipi nguo inamlaani mtu au kumwombea dua mtu? Vipi kitanda chake kinamlaani mtu au kumwombea dua mtu? Chakula anachokitia katika tumbo lake vipi kinamwombea dua na vipi kinamlaani? Na wakati mwingine chakula kinamuomba Mwenyezi Mungu, hunipi ruhusa mara moja nikapoteza njia, ile njia ambayo ya kupitia chakula kisipite kule, kipite kwenye njia ya pumzi, au maji yasipite kule, yapite kwenye njia ya pumzi, yampalie mtu mara moja, naenda akapeleka hospitali akazikwe huko. Khabithi huyu hana siku anayotia tonge huyu katika mwili wake, katika mdomo wake, isipokuwa ataitafuta kwa njia haramu tu. La yadkhulu ljanna lahmun nabata min suhtin, Mtume anasema wallahi haingii peponi nyama yoyote iliyoota katika mwili wako wewe ikiwa imetokana na chumo la haramu.